Sio vibaya kuangalia nyuma, lakini unaangalia nyuma kwa matumizi yepi? Haleluya. Mungu anataka tuwe viriba vipya kwa divai mpya. Divai ya kale ilikuwa njema, imeweka msingi, na divai mpya ijenge juu ya huo msingi. Mara nyingi kuna watu huwa wanashindwa kubadilika na kumtafuta Mungu kwa kizazi walichonacho. Kwa maneno haya wanasema tunalinda misingi tuliyoachiwa na wazee. Sawa. Mara nyingi nimesema hivi, misingi huwa hailindwi, misingi huwa inajengwa juu yake. Kwa lugha nyingine nzuri ili unielewe, msingi hautaulinda kwa kuuangalia hivi na unaufagilia, unaupangusa kila siku. Baada ya mwaka mmoja utaukuta una kreki, umepasuka pasuka kila eneo. Ndani ya miaka mitatu mawe yameshaondoka. Ndani ya miaka mitano hakuna hata huo msingi wenyewe haupo. Ukitaka msingi uwe imara na udumu, weka jengo juu yake, weka kitu juu yake. Maana yake usibakie kuangalia msingi, bali jenga juu ya msingi. Jana yako ina mambo mazuri, safi, jenga juu ya hayo mambo mazuri ya jana. Jana yako ina mambo mabaya, safi, yale mambo mabaya yawe shule kwako kuboresha leo na kuandaa kesho yako yenye manufaa. Haiwezekani unaenda huku, miguu inaenda huku, shingo imeangalia kule. Watasema huyu sio mtu, ni zombi. Shingo, macho, shingo yameangalia huku, wewe unakwenda huku. Tukikuangalia tunasema brrr, nini? Kwa jina la Yesu ushindwe, ulegee. Maana tunajua huyu sio mtu. Kule unakoenda ndiko macho yako yameelekea. Haleluya. Nyuma huwa tunageuka kidogo, alafu tunaendelea mbele.